Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu ya Mheshimiwa jitihada na lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto kubwa sana kwenye upatikanaji wa pembejeo za kilimo hususan mbegu. Kwenye taarifa yenu inaonyesha kuna utoshelevu wa 40% tu, maanake hata nusu hatujafika. Sasa nataka kujua mkakati wa serikali ni upi ili kuhakikisha tunapata mbegu bora na za uhakika ili kuepusha changamoto ambayo wakulima wamekuwa wakikabiliana nayo kila wakati. Lakini swali langu namba 2, nataka kujua serikali mna mpango gani wa kushawishi wawekezaji ili waje kuwekeza ndani ya nchi viwanda vikubwa vya mbolea ili tupate mbolea kwa bei rahisi na kwa uhakika zaidi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya serikali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi niendelee kumwondoa hofu Mheshimiwa mbunge kwamba moja ya mikakati yetu ni kama ambavyo nimeitaja katika jibu la msingi, lakini tutaendelea kutumia mifumo ya kuagiza ili kupunguza bei kwa wakulima, kwa sababu tunaamini kabisa ili tuweze kupata tija ni lazima tuongeze matumizi ya mbegu bora pamoja na mbolea. Kwa hayo yapo katika mkakati na tuamini kwamba tulikotoka na tulipo tuko sehemu nzuri zaidi na mwelekeo tunakokwenda ni kuzuri zaidi, na tunaamini kwamba jambo hili itafikia mahali tutakuwa na utoshelevu kwa 100%. Lakini kuhusu mpango wa uwekezaji wa kutengeneza viwanda vya mbolea hapa nchini, hilo lipo katika mipango ya serikali, na kama sasa hivi tunafanya mazungumzo na wawekezaji kupitia balozi zetu kama ambavyo kule ubalozi wa Katari wanahangaika kuhangaika na watu wa Qatar Energy ili waweze kutusaidia kuzalisha mbolea hapa nchini, na katika hatua za awali waweze kutuletea mbolea ambayo sasa tutaanza kuitumia kabla ya kuwekeza katika viwanda. Kwa hiyo haya ni mipango ya serikali ambayo tupo nayo. Kwa hiyo tuna mipango ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, na yote ipo katika mchakato wa kukamilika. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Simon Songe, oh, samahani kidogo. Mheshimiwa Hussein Bashe, Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri. Nitaka tu niongezee nitoe clarification kidogo kwenye eneo la mbolea. Mmepitisha bajeti ya Wizara ya Kilimo juzi. Kwenye bajeti kuna fedha zilitengwa kwa ajili ya TFC pamoja na uwekezaji unaoendelea hapa wa Intracom expansion ya Minjingu, lakini serikali kupitia kampuni yake ya TFC inaanza kujenga kiwanda cha blending kikubwa cha tani 300,000 na tunaanza kukijenga mkoani Pwani. Ilikuwa dream ya nchi kwa muda mrefu, tunaanza mwaka ujao wa fedha.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Simon Songe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami na swali moja la nyongeza. Mkulima wa pamba anapouza pamba yake anakatwa shilingi 300 kwa kila kilo na kulipa kwa ajili ya pembejeo kwa bodi ya pamba, bila kuangalia matumizi ya pembejeo ambayo inalingana na kile kiasi anachokatwa. Je, kwa kuwa mfumo huu unasababisha bei ya pamba kuwa chini, alichokitumia yani
Nadhani umeelewa. Samahani.
Mheshimiwa, mfumo sahihi ambao tunaamini kama serikali ni mfumo huu wa mnunuzi kukatwa shilingi 300, na baada ya hapo mnunuzi anaweka kwenye mfuko, mkulima anapewa pembejeo. Na bei ya pamba hivi karibuni ilianza na shilingi 1,100, leo iko 1,300 na minada inaendelea, na mkulima bei anayopata mnadani hakatwi hata shilingi 100.
Asante. Tunahamia swali linalofuata. Mheshimiwa Abubakari Damian Asenga, mbunge wa Kilombero, sasa aulize swali lake.
Swali la mbunge wa Kilombero linauliza, je, kati ya mwaka